Wananchi wa kijiji cha Ngadinda kata ya Gumbiro wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mbunge wa jimbo la Madaba kwa utekelezaji wa miradi iliyotekelezwa katika kijiji cha Ngadinda. Na hapa mwananchi Clemens Ngatunga anaeleza kuwa siyo tu miradi, amehakikisha kuwa wananchi wanapatiwa hekta 1800 kwa ajili ya shughuli za kilimo ambapo ilikuwa changamoto yao kwa muda mrefu.
Mama Samia kama mama ameikumbatia nchi, ameiweza kuifikisha hapa tulipo kupitia mheshimiwa wetu mbunge Joseph Kizito Mhagama, kupitia rais wetu kwa fedha ambazo amezitoa ndani ya jimbo lake la Madaba. Kwa Ngadinda tunafurahishwa sana. Kwanza pana mradi wa maji ambao unatekelezwa, limejengwa tenki na mwendelezo ni mzuri, na bahati nzuri tunashukuru sana mheshimiwa amepambana sana. Mradi huu unasimamiwa na RUWASA wenyewe, na hali kadhalika tunaona mabomba, una maana anafuatilia. Na bahati nzuri mwaka jana alishapita na aliwauliza watu wa RUWASA wakasema ni mafungu tu, itakapotoka mafungu tunaendeleza, lakini tunaona mwendelezo mzuri ambao umefanya, lakini yote ni kwa jitihada za mbunge na kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini tunashukuru tuna shule ya sekondari ya wasichana ambayo imejengwa katika halmashauri ya Madaba, inajengwa katika kijiji cha Ngadinda kata ya Gumbiro, inaitwa nafikiri Mdemi sekondari nafikiri. Alikuwa mama Mdemi, alikuwa ni mkuu wa mkoa, alianzisha wazo hilo na nini, iko hapo na shule inaendelea vizuri sana. Lakini zote ni jitihada za mheshimiwa mbunge ndani ya kijiji cha Ngadinda. Lakini tunashukuru bado kuna mkondo wa shule Mnazi Moja ambao ni tayari madarasa mawili yameshajengwa na wanafunzi watakuwa wanaendelea kufanya shughuli zao pale. Hiyo tunashukuru sana. Lakini bado tulikuwa tuna kilio sana cha barabara hii ya stendi Mnazi Moja, hii Mnazi Moja Road. Lakini bado na yenyewe imekamilika na wananchi tunafurahishwa sana. Tumeondoka sana na bugza ile ya kukimbia kwenye michanga ya watu wanakwenda wanarudi. Imerahisisha watu wafanyabiashara wakifikia mahali Mnazi Moja wanakwenda wanachukua mazao wanarudisha stendi kama kawaida. Lakini zote ni jitihada za mbunge. Lakini bado tuko naye jirani sana katika shughuli zote ambazo zinahusu maendeleo ya kijiji ya Madaba, hususan Gumbiro na kijiji cha Ngadinda. Kuna shamba la mifugo hapa. Hili shamba lilikuwa lina wakati mgumu sana kwa wanakijiji cha Ngadinda. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama kwenye halmashauri yake Madaba na kijiji cha Ngadinda. Amepambana mpaka wananchi wa kijiji cha Ngadinda wamepata hekta 1800 wamegawiwa kwenye shamba hili. Na mpaka alikuja waziri Mpina yule alikuja kukabidhi, kiasi cha kwamba wananchi wamegaiwa maeneo yale, wanayafanyia kazi kwa uhuru sana.
Naye mwananchi Elenesta Nyoni amemshukuru kwa ukarabati wa miundombinu ya umeme, maji pamoja na shule.
Mimi naitwa Ernesta Paulinus Nyoni. Tunashukuru kwa kazi wanayepambana hao watu watatu, rais, mbunge, diwani pamoja na wananchi wanashirikiana vizuri kutuletea maendeleo. Kama moja, barabara imetengenezwa mpaka mtoni Likuyu. Saa hizi sisi wanamama tunatembea kwa raha, hata mvua ikinyesha tunapita kwa raha, mazao yanasafirishwa kwa raha. Haya, pili, mambo ya umeme. Umeme nguzo zimepita sehemu nyingi, umeme unawaka, ambaye yule usiowaka mwenye kipato hana hajaingiza mle ndani. Kufikia saa hizi hapa tunamshukuru, shule zote moja imefikia kiwango hicho, majengo mawili yalijengwa mwaka jana na mwaka huu kupitia mwaka jana mwezi wa 10 wameanza kujenga shule mpya.
Unawaambia nini watu wa kijiji cha Ngadinda kata ya Gumbiro ambao pengine hawajaona hayo ambayo wewe umeyazungumza, mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya chama katika kijiji hiki cha Ngadinda kata ya Gumbiro halmashauri ya Madaba?
Hao mimi nawaambia tumeona, si hatujaona, hata wengine wasiokuwa na ufahamu wameona. Ila kila mmoja anavyoishi anatambua, kila mmoja na akili zake. Ila wengine tuliokuwa na akili tumeziona, mafanikio tumeyaona.
Akizungumza diwani wa kata ya Gumbiro, Gustav Tindwa, akieleza miradi iliyotekelezwa katika kijiji cha Ngadinda.
Nikienda kijiji cha Ngadinda, kijiji cha Ngadinda tuliletewa fedha milioni 40 tukajenga madarasa mawili na ofisi ya mwalimu. Tukapewa fedha milioni 13 tukajenga vyoo vya kisasa shule ya msingi. Tukapewa fedha tena vyoo shule ya msingi Ngadinda milioni 8,800,000. Tukaletewa fedha tena shule ya msingi Ngadinda kwa ajili ya vyoo yenye thamani ya milioni 8,500,000. Lakini tukaletewa fedha milioni 53,100,000 tukajengewa madarasa mawili ya kisasa na vyoo vya walimu shule ya msingi hiyo Ngadinda. Ambaye na shule ya msingi Sokoine tuliletewa fedha milioni 12,500,000 tukajenga darasa moja la kisasa. Mheshimiwa Mbunge alitoa fedha milioni 4,400,000 ukarabati wa madarasa mawili na ofisi. Lakini pale tuliletewa fedha milioni 32 kwa ajili ya vyoo vya kisasa shule ya msingi Sokoine. Vile vile Ngadinda tuna zahanati. Zahanati ya Ngadinda ililetewa fedha milioni 22 kwa ajili ya kujengewa vyoo vya kisasa pale zahanati ya Ngadinda. Lakini zahanati ya Ngadinda tuliletewa fedha milioni 30,700,000 kujengewa kichomea taka cha kisasa pale zahanati ya Ngadinda. Lakini Ngadinda tuna mradi shule shikizi, tumeletewa fedha na milioni 59,200,000 madarasa mawili na matundu 6 ya vyoo. Lakini Ngadinda tuna mradi wa maji ambaye ni mradi mkubwa wenye thamani ya bilioni 1,339,929,252.00. Lakini Ngadinda tuna mradi wa barabara Mnazi Moja Road ambaye mradi huo wenye umbali wa kilomita 3 na daraja moja. Mradi huo wenye thamani ya shilingi milioni 200. Lakini Ngadinda tunajengewa sekondari ya wasichana ya halmashauri ya Madaba. Kitu inajengewa Ngadinda yenye kwa sasa tuna mapato ya ndani tuna milioni 169 ambayo madarasa sasa tumejenga madarasa 4 saizi yapo hatua ya kupaua. Lakini Ngadinda tuna mradi wa Wagara ulishaisha yenye thamani ya milioni 520.
Naye mwenyekiti wa CCM kata ya Gumbiro Elgius Ngatunga amewataka wananchi kulinda mafanikio na maendeleo yaliyofanyika katika kijiji cha Ngadinda, na amesema kuwa yatalindwa kwa kuwapa nafasi nyingine wale walioleta maendeleo hayo.
Sasa hayo ndio tunayesema maendeleo tuliyopata tunatakiwa tuyalinde. Sasa tutayalindaje? Tutalinda kwa kuhakikisha hawa watu waliotuletea maendeleo sisi tunataka wabaki tena miaka 5 ili watuletee maendeleo mengine zaidi. CCM oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.